Anasema usifurahi juu yangu, e adui yangu. Ninapoanguka si kwamba nitabaki nimeanguka. Ninapoaibika si kwamba nitabaki nimeaibika. Ninaposhindwa si maana haimaanishi nitabaki kwenye kushindwa. Kama nilishindwa nitainuka tena. Kwa hiyo nikutie moyo kwanza, mwana wa Mungu ambaye umeokoka, hasa wa hii madhabahu, usifurahie maanguko ya watu, sababu Mungu ni mwenye rehema sana. Mungu ni wa upendo sana. Hata kama ameruhusu mtu aanguke kwa sababu alitenda dhambi, yule mtu akirudi na kuomba rehema na toba, Mungu huwa anarehemu na kusamehe na anamuinua. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya 61 mstari wa 7, anasema badala ya aibu watapata faida maradufu. God is God of restoration. Usifurahie hata leo binti anaweza kupata ujauzito. Watu wa mtaani, wa familia, msifanye sherehe mkasema hey, yule mama alikuwa anajidai anasomesha watoto wake, yako wapi sasa? Yako wapi? My friend, utashangaa huyo huyo Mungu anamuinua katika ile aibu yake na kumtukuza. Jifunze kuombea watu wanapopitia maanguko. Jifunze kulia nao wanapokuwa wanalia wakati wameanguka. Jifunze kuwakumbatia na kuwatia moyo wanapokuwa wameanguka. Usiinuke kwa namna yoyote. Na uzuri ni kwamba whether unafurahia anguko la mtu gizani au nuruni, Mungu huwa anaona, atakuaibisha nawe mbele ya macho ya huyo. Kwa usifurahie maanguko ya watu, usisherekee, usipige simu. Shoga yangu umeona yako wapi? Hey, nilikwambia hafiki popote. Wana wa Mungu huwa hatufurahii maanguko ya watu. Hatuweki vikao kujadili walioanguka, tunaweka vikao kuwasherekea waliofanikiwa. Haleluya, Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo ninataka tu nikusaidie usifurahie maanguko ya watu, maana Biblia inasema as long as huyo mtu ni mwenye haki, hata anguke mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, uwe na uhakika yako majira ya Mungu kumuinua tena. Kwa usisherekee ukaweka vikao, yako wapi? Ile ndoa iko wapi? Ile huduma iko wapi? I am telling you, Mungu ana majira ya kuwainua watu. Anasema kama ulivyoruhusu aibu ije kwetu, ndivyo utakavyoruhusu mafanikio, sherehe, kibali vitupate. Mungu aachiliagi mambo mabaya tu kwa watu. Bwana Yesu na asifiwe.